Shoga yangu, watu wanabadilika dada. Uliosoma naye, uliocheza naye makopo, so huyu mkubwa uliokutana naye. Ujue mimi kuna muda najitoa akili, kuna muda zinarudi. Sawa shoga yangu, hapa zimerudi ziko, yani hapa full charge. Akili zangu ziko sawa. Kwa hiyo ninachokiongea hapo usione kama fuse hivi kinati kimelegea. Sasa hivi kimekaa shoga yangu. Nione tu mbea hapa nimekuja sijui kufanya nini, lakini ndio hivyo nachokwambia hiyo.
Tuheshimiane. Umesikia?
Samahani. Samahani. Ah, mambo.
Poa.
Eh, eh. Si unaitwa nani?
Nilo Somoe.
Somoe. Jina zuri. Ah, Somoe.
Una shida gani?
Eh, ah, mimi shida niko nyingi ila Somoe bana kukuona tu hivi. Somoe, unajua Somoe bwana.
Naona una shida.
Ah, subiri kwanza. Mbona una haraka dada?
Sasa sema una shida gani? Shida yako nini?
Nasema unajua una haraka, hata mimi nina haraka. Natoka hivi nyumbani naenda shamba, ila baada ya kukuona hivi moyo wangu tu umejikuta. Ila Somoe, sasa mimi nina shida namba yako ya simu.
Ya nini?
Ah, Somoe, si mawasiliano for meeting, eh? For where everything, kokote pale.
Yaani sitoagi namba yangu kwa mtu ambaye simfahamu.
For what? Ngoja kwanza Somoe, yani kunifahamu ni simple. Kwanza ondoa shaka, mimi ndo alichachi in this village is me. Ah, ngoja kwanza bwana, katika hichi kijiji mimi ndo msomi. Somoe, utapata mtu kama mimi ambaye nimeenda nchi mbalimbali. Pigie bwana namba yako ya simu bwana.
Aya, leta simu yako.
Hamna shida, ondoa shaka. Somoe, natoa sasa hivi Somoe, ngoja. Ah, Somoe, ah, chukua tu. Ya, usiwe na shaka, hiyo ni simu kama simu nyingine. Hiyo ni simu kama simu kubwa, inaingia tarakimu 10 sio 8. Ondoa shaka. Eh, eh, eh. Wadada mjini namba yako inaanzia 255 mjini bwana.
Una shida nyingine?
Ah, for this time is not around. Somoe jamani, Somoe. Oi. Oh, Mungu amenipa nikitakacho.
Sasa mwanangu, hiyo nyimbo nani, yani kwa show nani ataingia kwa show yako?
Oh. Ah.
Bwana acha.
Oh.
Vichwa vina mambo mengi bwana. Nyimbo gani wewe unaimba wapi babu?
Mimi sina furaha zangu leo. Leo nina furaha tangu asubuhi, yani nimeamka na furaha furaha furaha.
Una furaha unapa.
Oya, leo hamjaenda kazini eh?
Mimi nimetoka shamba tayari nishaenda kulima.
Mimi mwenyewe tayari nishapiga mambo yangu hapa fresh niko.
Mimi mwenyewe ndo nimerudi sasa hivi shamba.
Sasa sikilizeni, mmenikuta hapa na feeling zangu, au sio bwana? Kwa acheni mapepe basi.
Hapa story za mwanangu.
Sawa, hizo filingi kama tugawane. Mungu unamchokoza kaka.
Wewe unataka upigwe wewe. Wewe unataka upigwe.
Ah, unajua leo mimi nina furaha furaha, ndio maana unaniona hivi yani kama siogopi vile, kama sijali.
Share basi furaha ili wote tuwe na vibe. Au sio kaka mkubwa?
Ndio nataka nishare furaha na nyinyi. Yaani unajua mimi nimeumbwa vizuri. Mungu alivyoniumba mimi aliniumba tu kabla ya kulia nilianza kuona. Ndio mambo mazuri tunaanza kuona mimi.
Ndio maana unafanana na kocha wa Senegali. Anaonaga mbali, lazima alione kombe.
Subiri, subiri niwanyoshe. Naamka tu ile asubuhi pap, picha linaanza.
Din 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 din. Naenda zangu shamba.
Ehe.
Kupata pata miogo, kupata pata nini. Mara paa napika pale njia panda.
Mara nazi mtatu.
Ai. Sasa leo nilikuwa sio nazi.
Ehe.
Leo nimekutana na mkwezi sijui.
Mm.
Leo nimekutana na mtu. Mtu anaitwa mtu pande, kipande cha mtu, yani kimenawiri hivi.
Acha baba, kaanguka na ungo.
Sio kanguka na Mungu. Nimekutana na pisi. Pisi ya kwenda. Pisi imenyoka.
Ah,
Sio pisi za sahani. Demu.
Sasa wewe huyu bwana anajivurugaga huyu. Sasa kwa demu mimi hata sikuamini ndugu yangu. Kwa sababu gani? Wewe striker ambaye ufungi, unaweza ukapindua kwanza ma midfield huku unakuja kabisa chenga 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 mpaka golikipa. Ukija kupiga shuti unajikwaa mwenyewe chali watu, mtoeni mtoeni mtoeni. Wewe ndo taarifa zako hizo.
Oa, oa, mje niambie kitu. Unajua huyu mdogo wenu hata wale mademu wa ubanda atakajiweke aone kama ile mademu zake zi. Katwale kila mtu anapiga. Sasa demu wa ubanda kuja kuongea hapa.
Kaka hapo wewe umeona demu wa ubanda unaona kama piskali baba. Huku hakuna demu mkali mzee hapa. Huku mademu wote ovyo ovyo, wote watu wa ubanda huku unakuja kujisifia.
Kwanza tatizo langu limepona. Tangu niangukiwa na nazi ya kichwa, ubongo kama umeliseti, umekaa sawa. Sasa hivi si babaki na ngoja niwaonyeshe. Shida nini ushahidi? Kwanza sasa hivi namba ya simu hiyo hapo. Imeanza na 255.
Mbona
Pisi wapo hiyo.
hujasema jina lake?
Mtoto hajaenda shule wewe. Tukikwambia hujasoma unaanza kubisha nini sasa?
Sasa wewe umeliona jina hajasoma huyu bwana, achana naye.
Wewe vipi? Wewe jina kabisa linaonekana hapa.
Ehe, sasa baba huyo demu yuko vipi, yuko vipi? Ehe, ehe.
Kifupi kina mwili la kushiba, lina bonge la kia, unaambiwa bonge la kia.
Kimeitikia
Ni da.
bonge la mkalio.
Jamani. Msomi mimi nimepata.
Eh? Yaani ukipata wewe Tanzania si umepata wote? Tanzania imepata, yani si kama Watanzania, watu watatu kama Watanzania.
Ndio kama Taifa Stars akishinda ni tumeshinda wote Tanzania nzima.
Eh. Akishinda Msuva tumeshinda wote. Eh.
Tumeshinda wote vipi? We, demu mkali pisi ya kwenda, tumeshinda wote vipi? Mtanao mimi asubuhi pepe.
Sasa si wote, ina maana
Sisi na mama marafiki
Marafiki wa nini?
Oa, nendeni mkafue bwana.
Kafue.
Sawa.
tukafua vipi bwana? Huyu ndo mchafu mchafu bwana mimi.
zingo
Hamna maneno ya kuongea sasa hapo. Mnaongea vitu gani tu, mnaongea utumbo hapo.
Ndo yeye. Mmekiona chombo.
Ni saizi.
Safi kweli.
Salama. Salama.
Salama.
Moyo wangu huna lugha kichwa. Baba, mtoto anapotembea kama kanga imeanikwa pepe pepe pepe.
Sasa sikiliza, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Jamii si ndio yule. Sasa kama vipi? Tufanyeni mpango tukampige mtungo.
Mnasemaje nyie?
Kaka ukitaka leo tunakupa.
Kausha wewe. Wewe unaongea nini?
Nini? Nini sasa?
Oa, sikilizeni niwaambie. Oa, yule mimi shemeji yangu mnajua.
Ndio.
Sawa?
Na huyu hapa ndio.
Alafu unaongea kitu gani? Oa, tulia. Oa, sikia mdogo wangu. Sawa? Achana na ule mwanamke.
Mwambie
Yule ona kula majani au sio?
wewe usimlishe.
Yaani hizi ni kesi, hizi kesi za kibaharia.
hapa kwa mbuzi huyo.
Sawa? Achana na ule mwanamke. Mke wangu, unanisikia?
Nakusikia mimi.
Mbona umetulia sana vipi? Unajua nini? Unajua mimi siku zote ninaposikia kitu ambacho kinatuhusu sisi lazima nikwambie. Kaa na Somoe. Mwambie Somoe wa vijana anawazoea hapa kijijini haitoleta picha nzuri. Anatakiwa alinde heshima yake kama mtoto wa kike. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa jinsi ninavyomjua Somoe sidhani.
Sasa mke wangu nataka tubishane.
Somoe kuna kijana amempa namba hapa kijijini. Na kama unavyojua vijana hapa kijijini, yaani mtu akipewa namba basi atatangaza kote. Mtu akipewa unyumba basi atatangaza kote. Umenielewa?
Somoe ninayemjua mimi hawezi kufanya kitu kama hicho. Unajua vijana wa sasa hivi wakishaonaga mwanamke wanajitapa. Inaweza kuwa tu amejitapa hivi, lakini hana tabia hizo za kusema eti amefika juzi aanze mahusiano. Sio kweli. Nimekaa naye toka tukiwa utotoni mpaka sasa hivi.
Basi mimi naye tunagombana hapo tu. Yaani mke wangu wewe mbishi. Ano kitu chochote wewe unataka kubisha. Mimi ndo nazurura huko, mimi ndo natembea. Au vijana mimi nimewakuta maskani na wanapanga mipango yao. Muda wowote, wakati wowote. Somoe akaliwa mande.
Eh?
Wewe shangaa tu. Na hilo mimi sitokubali. Sitokubali mimi nipate aibu. Sitokubali abadan.
Lakini mme wangu, sio kweli. Mimi nakwambia sio kweli. Hawezi akatoa namba kwa mtu yoyote.
Sio kweli. Sawa? Ila mimi maneno yangu ndo hayo.
Shoga yangu. Naiongea tu nje nikusaidie shoga yangu.
Unisaidie nini? Kuweka tu maji kwenye ndoo jamani.
Leta nikusaidie, umefanya sana kazi.
Jamani. Mimi kazi kama hizi mbona kazi ndogo sana kwangu. Au unijui? Mwanamke hana ugeni mwenzangu, hebu niache. Nyama yangu.
Yaani wanakijiji wataanza kusema shoga yake kaja kamfanya punda. Mimi hizo habari sizitaki.
Hapana, hayo maneno tu, lakini mimi unanijua kwenye kazi sinaga mbambamba. Kila sehemu nakaba. Winga nacheza, kukaba na kaba, namba 2 nipo, namba 6 nipo. Utaniwezea wapi? Kazi hizi tu zinishinde. Sema nyingine shoga yangu.
Halo. Unafikiri kwa sasa nilikuwa nataka nifanye? Nilikuwa na kuenjoy tu mikazi mikazi. Ehe, vipi shoga yangu? Shemeji yako ushamchemshia maji?
Mapema. Yaani nimeamka jambo la kwanza hilo. Tena nimemwekea maji ya moto na ya baridi, achague yeye. Kwa raha zake sitaki kumuumiza shemeji yangu.
Shoga yangu una mbambamba.
Una mambamba.
Unayaweza. Ila tuende mbele turudi nyuma. Masuala ya makazi kazi mimi siyapendi.
Ila unajua wewe umeshaolewa sasa hivi, eh? Kwa inabidi unafanya kazi, acha uvivu.
Yaani ningekuwa nina uwezo, yaani nina miela. Mtu wa kuosha vyombo ningeweka house girl, wa kupiga deki ningeweka house girl, wa kufua ningeweka house girl, wa kunitanikia kitanda ningeweka house girl.
Na kulala ukichoka.
Shoga tena hilo limezidi.
Mapacha wawili. Cha uvivu cha. Sipata kitonga unashuka.
Mume wangu sasa maneno gani haya?
Shemu, angalie ndugu yako. Atafanya shingo ingie ndani.
Ai, shemeji bwana, mbona mimi naona hivi vitu vya kawaida. Alafu sasa hivi kwa kuwa labda kaolewa, ni kidogo sasa kubadilika. Sasa nikikwambia utaniamini? Kipindi tunasoma, yule bibi anacheza shule, anacheza analetea mimi nimfulie.
Ah,
Eh, hiyo mbona ndogo? Tukiwa tunaenda shule tunaongozana hadi begi nambebea. Mpaka notes nilikuwa namwandikia huyu. Kwa hiyo sasa hivi naona kama kachangamka kwa kuwa kaipata ndoa.
kweli ilikuwa na shughuli. Sema Shem nini? Samani, hapa kijijini kuna kijana mmoja mrefu ana rasta. Ana mahusiano na ujana.
Mimi sina mahusiano naye yoyote yale. Ila tu alinisimamisha njiani akaniomba namba ya simu. Kwa jinsi nilivyomuona, kaona ni mtu ambaye hataeleweki. Kwa hiyo nilimpa, lakini ya uongo sio ya kwangu.
Sasa mume wangu, si nilikwambia?
Hebu tulia basi.
Yaani shoga yangu hawezi akafanya mambo kama hayo, anajielewa.
Hebu ngoja. Mama yangu, hii kazi nilikupa wewe na umeshindwa. Kwa acha niongee mwenyewe na shemeji yangu. Sawa. Shem, vijana wa hapa ni waovu ndugu yangu. Ukitembea na mmoja kijiji kizima wanajua. Kwa cha kukusii tu.
Mwanamume anajielewa, sawa, anajitambua, mwenye kazi zake za maana. Huyo ndio utaenda naye sawa. Kama hivyo hamna, watakuvua nguo hapo.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini mimi mbona siko hivyo? Yaani mimi nimuone tu mwanaume siku ya kwanza nitongoze nimkubalie. Aka, mimi sipo hivyo shemeji, kwa hata usiwe na wasiwasi.
Hiyo swala zuri. Safi sana. Ehe, na wewe cha uvivu au majango yako wapi?
Na mume wangu, yaani unavyoniita hilo jina, yaani kuna siku nitaamka kitandani sitoshuka ili nitimize ule uvivu wangu.
Ah, kelele bwana. Utashuka tu.
Usishaanza kuniitaita majina ya ajabu ajabu.
Hebu naomba maji yasinikaoge.
Mke mdogo kashakutengea.
Mdogo.
Si shemeji yako jamani, huyo hapa. Si mke mdogo.
Shemeji, mimi nishakuwekea maji, nimeweka ya moto na ya baridi, yaani ndio ukachague. Na viliki pembeni, ukioga unukie.
Asante.
Hana mbambamba.
Naongea wewe.